Miongoni mwa marafiki zake na James Sombi, wanasema Sombi waja, zoezi la kuaga mwili wa Manju maarufu James Sombi, miongoni mwa waanzilishi wa makumbusho ya Wasukuma ya Bujora. Yeye alisema kwamba katika msiba wake asiwepo mtu wa kulia, bali anachotaka kusikia ni sauti ya ngoma, na ndicho kinachoendelea hapa. Anaagwa kwa ngoma. Mcheza ngoma maarufu wa zamani James Sombi anaagwa kwa ngoma. Yeye alisema hakuna kulia, kwa hakuna cha kulia, ni burudani tu. Zoezi la kuaga mwili wa marehemu James Sombi. James Sombi alizaliwa tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1934 na akafariki tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2023 akiwa na umri wa miaka 89. Ameacha watoto 31, wajukuu na vitukuu kibao. Kwa dume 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 la Kisukuma ile. Mwamba fulani hivi. Msisitizo ni kutolia. Kinachotakiwa kulia hapa, usitoe machozi. Ndivyo alivyotoa usia wake Mzee James Sombi. Alitaka ngoma zilie, sio mtu kulia. Ehe. Ndivyo mwili wa marehemu James Sombi unavyoagwa hapa nyumbani kwake Kisesa, Mwanza, Tanzania. Huyu ni Manju maarufu sana aliyetangaza utamaduni wa Kisukuma ndani na nje ya Tanzania. Nasi Malunde Blog tupo hapa. Malunde Blog ni kwa ajili yako. Malunde Blog kwa utamaduni. Nasi tunakuonesha tu mambo ya utamaduni vile.